Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wa baba yangu Prophet Philbert, mama yangu Violet. Mimi ni wa umu, ni mzaliwa wa hili kanisa. Sema sasa hivi tunamshukuru Mungu, mimi na mume wangu tunaishi Marekani. Baba leo amehubiri time and chance. It is true. Wakati ukifika, yani kila kitu kinaenda sawa. Haijalishi ulikuwa hauna kitu au una kitu, when the right time comes, Mungu anakubariki. Kipindi cha nyuma nilikuwa tayari nafanya biashara na kila kitu. Nikapata, kuna rafiki yangu mmoja akaniambia twende Marekani. Nikamwambia that was like 4 years ago, 5 years ago. Akaniambia twende Marekani kwa sababu alikuwa anaenda kwa ajili ya kufanya shopping ya harusi yake, lakini alikuwa anaenda kwa ajili ya conference ya biashara. Akaniambia so wewe omba visa kwa ajili ya conference ya biashara. Nikaomba nikakosa. Basi nikasikitika. Siku zote mwanadamu yote apende rejection. So nilipata huzuni. Siku zikapita, kuna dada mmoja hivi, ni rafiki yangu, ni mdada mkubwa mkubwa, alipita ofisini kwangu akaniambia mimi Marekani nina nyumba, baba yetu ana nyumba huko, kwa hiyo nitakuandikia barua kama ya mwaliko ili uweze kuja. Basi tukaongea na yule dada tu vikapita. So I really wanted to go, lakini ilivyoshindikana nikasema anyways, maybe Marekani was not for me. Siku zikaenda, imagine how God is good. Na sikujua kama hata leo mimi it is time and chance. Nimekuja kupata mchumba, mume ni Marekani, Msukuma Marekani. Nikaenda Marekani kutembea, na sasa hivi na sisi tuna nyumba Marekani. Time and chance. Baba alichokihubiri leo, it is totally true. Wakati wako unakuja, usikate tamaa. Mimi hapa rafiki zangu wote waliolewa. Nikaa kama nawaza sio nitaolewa au sitaolewa. Saa ingine nikaa nawaza mimi na biashara zangu, napata tu mtoto naweza kulea, I'm fine, you know hivyo. But still time and chance. This God is a faithful God. Wakati utafika, wasichana wenzangu, Mungu ni mwaminifu, atafanya. Hata kama unakuwa unapita wakati mgumu, unakuwa unaona mambo hayaendi, haiwezekani, lakini hapana. Endelea kuamini, Mungu anafanya. Hata kama sio kwa ukubwa huo ambao unawaza, lakini atafanya.
Haleluya.
Mwanangu amekuwa ana miezi sasa hivi 8, anasimama, amechangamka, I'm happy.
Ngoja ngoja ngoja. Mimi ngoja nisaidie kumalizia ushuhuda. Ameenda Marekani this year, si ndio? Last year. This time, second time.
Second time nilienda mwezi wa 4 tulienda.
Second time alienda mwezi wangapi? Wa 4.
Mwezi wa 4.
Ngoja mimi nimalizie ushuhuda. Sema ehe. Alipofika mwezi wa 4 akapata kitu fulani atakisema. Kimalizia basi.
Amen. Kwa hiyo tuliona 2021 na mume wangu, na yeye akawa ameenda kule kufuatilia mambo ya mpaka upate vibali vya kuishi Marekani is not easy, but Mungu amekuwa upande wetu. So Mungu akanijalia ujauzito mwaka jana, nimejifungua tarehe 18 mwezi wa kwanza, nikaenda Marekani tarehe mwezi wa 4, mwezi wa 5 nikapata green card. Kwa hiyo mimi ni permanent resident wa Marekani, na mwezi wa 9 tarehe 1 tukahamia nyumbani kwetu. Kwa hiyo ni double double blessings. I'm so grateful.
Hivi unaelewa? Green card Marekani. Kuna watu hapa wamesha kuombaga miaka 10. Bwana pia sifa. Clap for Jesus Christ.
Siku ambayo anauma uchungu ilikuwa siku ya Alhamisi. Jumatano yake tulikuwa Mbezi Beach. Baba akawa amefundisha lugha ya mbinguni. Sasa mimi lile somo nililisikiliza sana na likaa limeingia ndani yangu. Kwa hiyo kila nikitembea nilikuwa naongea lugha ya mbinguni.
Sasa alivyoanza kuumwa uchungu alinipigia simu. Kaniambia mama ninaumwa, njoo. Nikamwambia nakuja, nipo njiani. Nimefika pale nikamkuta nje. Akasema mama umeniambia bado sana. Mimi nikamwambia mbona mimi naona tayari? Akasema bado mama. Nikamwambia mimi naona tayari. Sasa nikupe muda. Ikifika saa 7 tunarudi ndani. Yeye hakuelewa mimi saa hizo naongea lugha ya mbinguni. Nikatembea naye kwenye korido, nikampandisha ngazi kidogo, tukarudi. Nikamwambia twende ndani. Tulipofika mimi ndani naomba, nikakutana na manesi na baba alishatoa unabii. Mimi nilisikiliza ule unabii, yule mtu ambaye tutamkuta mahali pale. Ndio nikamkuta anaimba pambio. Nikamkuta anaimba pambio. Sasa alivyoimba pambio, nikasema Bwana Yesu, yule mtu ambaye aliongea na mtumishi wako ndio huyu, naomba uniunganishe naye. Nikasema nachanganya fahamu zao, akili zao, kusiinuke kinywa cha aina yoyote cha kunitoa nje. Mimi nitakaa hapa mpaka dakika ya mwisho. Huwezi ukaamini mtumishi wa Mungu, niliingia leba odi. Wao hawaelewi, hawajui nini kinaendelea. Mimi niliingia leba odi kuzalisha, na wao wakanipa nafasi. Hawaelewi kwamba mimi ni nani. Baada ya kumaliza, mmoja akasema wewe ni mchungaji. Wakawa namuuliza wewe ni huyu mama yako, huyu ni nani wako? Akasema mama wangu. Akamwambia mama yako ni mchungaji? Akasema ndio. Tukawa tumepata muujiza wetu. Wao walisema ni usiku, lakini tulimpata mchana.
Wow. Hallelujah. Hivi unaona ile lugha ya mbinguni?
Na walisema baadaye mapigo ya mtoto sijui
Walisema kwamba tulivyomrudisha, wakasema hakuna mapigo ya mtoto. Mimi niko pale wanapima, mimi naangalia, wananiambia hakuna mapigo ya mtoto. Nikamwambia mapigo ya mtoto yamepitiliza. Mimi nyie mnaona ngapi? Akasema tunaona 80. Mimi nikamwambia naona 200, imezidi.
Hey!
Nikamwambia imezidi. Wakasema sasa mbona sisi hatuisikii? Nikamwambia mimi naisikia. Sijapima lakini naiona hapo imeandikwa. Tukawa tunabishana, lakini wao hawajagundua mimi ni nani wanifukuze. Kwa ajili kulikuwepo na nguvu ya Mungu. Nilijiunganisha na baba. Nikasema mimi najiunganisha na Nabii Philbert. Hakuna mtu wa kunitoa hapo. Na ni kweli. Tumefika leba ward. Mimi namwambia, mimi ndo namuamrisha binti yangu kwamba sukuma mtoto. Wao wamenyamaza wananiangalia. Mimi ndo nawaelekeza, fanya hivi, fanya hivi.
Ah! The language of the heaven. Ah.
Kwa hiyo pale hospitali tuliacha historia.
Hivi mfikiri unaelekeza fanya hivi. The language of the heaven. Kuna mtu mmoja hajapiga makofi, sikuelewi.